Na mtazamaji, yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa anamzungumzia Moses Masika Wetangula ameweza kutoa onyo hili kwake Rais William Ruto siku ya leo, ama aliweza kufunguka, ambapo ameweza kumwambia Rais William Ruto kwamba yeye asikuwe na uoga wakati ambapo anawasilisha mswada wa kifedha kwenye bunge la kitaifa. Kulingana na Rais William yule ambaye ni Moses Masika Wetangula anasema kwamba Rais William Ruto analenga kuweza kutetea maisha ya Wakenya, na akisema kwamba kupitia kwenye mswada huo Ruto analenga kuweza kuhakikisha kwamba anaboresha maisha ya Wakenya. Moses Masika Wetangula anasema kwamba mswada wa kifedha wa mwaka 2023 mwaka 2024 utaweza kupitishwa na hakuna yule ambaye atapinga. Na wengi wanasema kwamba hii ni ishara kwamba bunge la sasa linatawaliwa na wale ambao ni viongozi wa Kenya Kwanza, na itakuwa ni vigumu sana kwa wanaazimio la Umoja kuweza kupinga mswada huo. Ikumbuke kwamba hata yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ni mojawapo ya viongozi wakubwa ndani ya Kenya Kwanza, na kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana mswada huu uweze kuangushwa. Ina maana kwamba mswada huu utaweza kupitishwa moja kwa moja na kuweza kuidhinishwa kuwa sheria. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo Moses Masika Wetangula anasema kwamba Rais William Ruto asikuwe na shaka, kwani mswada wa kifedha wa mwaka 2023 mwaka 2024 utaweza kupita na kuidhinishwa moja kwa moja. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli hii yake Moses Masika Wetangula.